Masala ya political propagandas. Wanasiasa wanacheza sana michezo hii ya uongo, uzushi, uhuni, udanganyifu, na kalamu za waandishi zikaandika, wenye kusoma magazeti wakasoma, watungaji wa vitabu wakatunga, wakaandika na historia za uongo. Watu wakaandika hasa historia kwamba nchi hii ina matatizo, ilitoka hapa ikaenda hapa ikaenda hapa. Jambo la kutungwa na watu sio kweli, kuwaziba macho watu wengine au kuwapotezea lengo watu wengine. Wanawapa ufahamu wa jambo sivyo jambo lenyewe lilivyo. Kama historia za nchi zetu zilizotawaliwa, watawala wataandika wanachokitaka wao katika historia, wakati wenyewe wenyeji wa hapo pahala palipoandikiwa historia wajinga, hawajui historia yao. Kwa hiyo watakachokuja kusoma, watakachokikuta wao kwenye maandishi, wataona hichi ndo kitu halisi cha kweli, kumbe sicho. Kumbe kama wangekijua kile chao cha kweli, kingewaweka mahala pazuri penye heshima na ustaarabu wao kamili. Kwa hiyo propaganda zilizokuwa zimeenea ndani ya mji wa Maka na nje ya mji zinazoenezwa ni kwamba kumekuja mtu mmoja muongo, mzushi, kaleta balaa, maafa matupu mjini, ili watu wamuelewe vibaya, wasimpokee, wasimkubali, wamchukie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akawa anatumia fursa kama hizi kumtakasa mtume wake. Ninaapa na kalamu na wanayoyaandika watu dhidi yangu mie Mola wako na dhidi yako wewe niliyekutuma na dhidi ya ujumbe wangu niliyoupeleka. Watu wanaandika kucriticize kila ukweli, lakini wallahi ninaapa kuiapia kalamu na ninaapa kwa hayo wanayoyaandika watu. Athari ya kalamu mbaya, mpaka leo kuna watu wanaamini Yesu Mungu, na kuja kumtoa hapo, yeye ndo anahisi umempoteza, ushampotoa, umempeleka motoni, ushampa maneno ya shetani. Yeye Mungu wake Yesu ndo mkombozi na mwokozi wake, haelewi chengine. Kalamu ya waandishi imeandika, wahubiri nao wakahubiri, wakamtunza huyu mtu, wakamlea kwenye mambo hayo, akili yake iko hapo, na anaambiwa utahadhari na watu hao, kuna watu watakuja kuambia vingine, watakupoteza, utaenda kwenye jahannam. Hayo maneno mengine ya shetani usiyasikilize. Kumbe yale ya kweli yeye ndo anaambiwa ya shetani, na anayaogopa kweli kweli yale ya kweli kwa alivyoandaliwa. Kwa hiyo Mungu si mjinga kuwapa kiapo kile. Yote haya wanafanya watu, Sheikh, wanadamu kwa sababu zao wao wenyewe. Kwa hiyo Allah akasema nuni walqalami wama yasturun, ninaiapia harufu ya nuni. Kama ni maelezo ya uwazi na usafi na uzuri na umadhubuti wa hoja yametolewa, yanaingia na yanakubalika na akili, lakini mtu unamwambia jambo la kweli na lina ushahidi wa hoja na dalili, bado akang'ang'ania chake alichokizoea, alichopandikiziwa mapema akilini mwake tangu alipokuwa mtoto, basi anakilinda hicho mpaka afe nacho. Kitu cha batil cha uongo, yeye ndo kaambiwa hichi ndo kweli, na kile cha kweli cha haki anaambiwa tahadhari na hicho, hicho ndo uongo. Kalamu za waandishi zenye uongo zinafanya mpaka haki iwe batil, kweli iwe uongo, ile halali iwe haramu, pepo ndo iwe moto. Mambo haya watu wanafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake asishughulishwe na hizi propaganda za watu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wao na wakutangaze dunia nzima kuwa wewe una wazimu, mwenda wazimu, lakini mimi niliyekutuma najua huna wazimu, na wewe una uhakika na unachofanya, amini hivyo, huna wazimu. Wallahi weye kwa neema hii ya Mola wako ya kukuteua kuwa ni mtume wake, weye si mwenda wazimu. Elewa hivyo, weye si mwenda wazimu. Keep it up, endelea na kazi yako, usisikilize propaganda za watu wahuni. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, naelewa weye kwa kazi yako hii pamoja na usumbufu unaopata, una ujira utakaolipwa kwa kazi hii, hauna mwisho, haukatiki. Si kama unalipwa malipo yako kwa mujibu wa muda uliofanya kazi, halafu baada ya kumaliza thamani ya malipo yako utelekezwe, uambiwe kwa kiasi cha ujira wa kazi yako hapa ndo mwisho wa kukaa peponi, sasa itabidi utuie radhi, utoke, utafute mahala pengine ukaishi. Hapana, kazi yote utakayoifanya hapa duniani japo ya miaka miwili, Kama ulimfanyia Mwenyezi Mungu, atakapokulipa ujira wako huu itakuwa ni ujira wako maisha yaliyokuwa hayana mwisho, maisha ya milele yasiyo na mwisho. Unalipwa kwa mujibu wa uzuri na ukubwa wa kazi yako uliofanya hapa duniani. Kuna kisa cha kihistoria kimepokelewa kwamba siku moja katika masiku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Maka, alikuwa anasoma Qur'ani. Inasemekana alikuwa anaswali, na wakati wa kusali kwake ndani ya sala anasoma Qur'ani kwa sauti, yani mtu anayepita nje anasikia. Kwa hiyo alikuwa anasoma hiyo Qur'ani, na kama itakuwa sio ndani ya sala, kakaa tu mwenyewe anasoma, lakini alikuwa anasoma Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapita bwana mmoja katika watawala wa Maka anaitwa Walid ibn Mughira. Walid ibn Mughira ni mmoja katika watu waliokuwa na madaraka pale Maka, mheshimiwa. Kwa kiasi fulani Walid akaathirika na yale maneno aliyokuwa anayasikia, yana mvuto kiasi, kama tunavyojua tabia ya Qur'ani, haswa kama unaijua maana yake, na ikapata mtu anayejua kuisoma bila ya kufanya makosa, ina mvuto wa aina yake, utapenda usikilize. Kwa hiyo Walid ibn Mughira Kiarabu lugha yake, na maneno hayo yaliyokuwa yanasomwa yanatoka kwenye kinywa cha mtu fasaha akisema. Basi Walid akatega kwanza kusikiliza nini Muhammad anasema. Akapoteza wakati wake mwingi pale, kakaa anasikiliza mpaka Muhammad akamaliza kusoma alichokuwa akasoma. Baada ya mtume kumaliza kusoma, Walid akaendelea na safari yake. Watu wa Maka walikuwa wana ukumbi wa mkutano unaitwa Darun Nadwa. Kwa zama zao ilikuwa ndo kama kwa sisi wa leo tuite ukumbi wa bunge, maana Darun Nadwa hapo ndo hukutana waheshimiwa kupanga, kujadili, kutoa maamuzi, maazimio kwa mujibu wa haja ya kuisimamia jamii yao. Mambo yote ya kiuendeshaji, maamuzi makubwa yanaamuliwa humo Darun Nadwa. Kwa hiyo wenyewe hupata wakati wakubwa wakakaa mle wakajadiliana mambo au wakabadilishana mawazo. Kwa hiyo Walid ibn Mughira alipotoka kule kwa mtume kusikia Qur'ani, akaja zake kwenye hilo jengo, akaingia kwenye huo ukumbi wa Darun Nadwa, akawakuta baadhi ya wakubwa pale, waheshimiwa wenziwe wamo. Yakamtoka tu maneno bila ya kujua athari ya anachokisema. Walid ibn Mughira akasema, laqad sami'tu min Muhammadin al'ana kalaman ma huwa min kalami al-insi wala min kalami al-jinni, kwa hakika hivi sasa huku ninakotokea nimesikia maneno hayo kwa Muhammad, wallahi hayo mimi ninakataa kuwa ni maneno ya mwanadamu na ninakataa kuwa ni maneno ya jini. Nimesikia hivi sasa kutoka kwa Muhammad maneno anasema Muhammad, lakini maneno hayo si katika maneno ya binadamu yoyote wala si katika maneno ya jini yoyote, maneno ambayo mwenyewe kwa tathmini yake ya haraka haraka Walidi huyo anasema maneno hayo wallahi ndani yake yana utamu mtupu ukiyasikiliza, na maana yake ukiizingatia basi ina faida ya ndani kabisa, maneno yenye akili. Na tena maneno hayo wallahi, maisha katika dunia hii yatakuwa yako juu, hayatokaliwa juu yake na kitu chochote. Kasifu baada ya kusikia Qur'ani akaelewa kilichosemwa Walid ibn Mughira. Tu katika ukumbi ule wakayapokea yale maneno ya Walidi kwa dhana tofauti, wakayapokea maneno ya Walid kwa dhana chanya, dhana hasi, negative. Wakasema Walidi naye kesharogwa na uchawi wa Muhammad, hatuna mtu. Mpaka vigogo nao sasa wanatutoka, wanamsapoti huyu mpinzani wetu. Kwa hiyo lile neno alilolisema au maneno aliyoyasema pale ukumbini hayakupokelewa vizuri, watu yaliwakasirisha. Mwenyewe ndo aliona akasema maneno ya kawaida tu, kasifia alichokisikia, Na kwa hakika hivyo alivyosema ndivyo mwenyewe alivyoelewa na ndivyo ilivyokuwa. Maneno aliyoyasikia maneno makubwa, yamezungumzwa kiufundi. Hakuna mtu anaweza kusema maneno kama ya Qur'ani, wala jini yoyote, hakuna mwenye uwezo wa kusema maneno kama ya Qur'ani. Ni kweli alivyosema, lakini jamaa zake wakaja na ule ushabiki. Si unajua ushabiki? Tuulizeni sie tunaotoka kwenye miji yenye ushindani wa siasa, haswa siku kama hizi za kampeni. Mwaka huu ndo nasikia wamesema wafanye kampeni za kistaarabu wasitukanane, lakini wapi bwana, mwenda wazimu hapo huyu atakurupuka tu siku moja, yanawashinda. Mara usikia wamekwaruzana kwa matusi, watu wazima na akili zao, na mwezi wa Ramadhani, wengine Waislamu, lakini ujinga unachukua nafasi yake. Kwa hiyo na wale mabwana, pamoja na kuwa aliyeyasema maneno yale ni mheshimiwa, mtu mzima na akili yake timamu, tena msomi, ana elimu, sio mjinga, ana uwezo wa kupima na kutoa tathmini, maneno haya hayafanani na maneno haya, alichokisema ni sawa. Lakini watu sasa ushabiki ukawajia, huyu mtu si tunapingana naye, kwa nini ampe kichwa? Sasa ndiyo unapingana naye, lakini alichokisema ni kweli. Hata kweli basi utaikataa tu. Nafahamiana eh? Maana kuna imani na ushindani, ushabiki. Imani inakupasa kama ni muumini kweli, haki uikubali mahala popote, hata kama itakuwa ni dhidi yako. Qur'ani inatuambia kama unatakiwa utoe ushahidi mahala pa sheria, toa ushahidi wa kweli hata kama utakuwa ni dhidi ya nafsi yako. Hiyo ndo imani. Lakini ushabiki hauko hivyo, haukubaliani na hivyo. Ushabiki, kama wewe ni mshabiki wa timu yako ya Simba ishafungwa na Yanga, itabidi wewe uitetee tu Simba, uosheoshe zile aibu aibu kasoro, japo za kweli zipo. Sasa dini haiko hivyo, ukweli pia hauko hivyo. Kwa hiyo Walidi kaongea kitu kilicho katika vipimo vya ukweli, jamaa zake hawakukubali na wakasema sasa naye keshazugwa na uchawi wa Muhammad. Yeye alipokwisha kusema vile, Walidi katoka kenda katika hamsini zake, na alipotoka pale hakujua kaacha athari gani huku nyuma. Alipotoka yeye akaingia Abu Jahali. Huyu wanamwita wenyewe walikuwa wanamwita Abul Hakam, baba wa hikma. Ile jina Abu Jahali alikuja kupewa na Mtume ile siku aliposema, mkiongea mambo ya Muhammad ongeeni kwa siri, Mungu wake asijakasikia. Muhammad akamwambia, huyu mtu mjinga sana, nyewe mnamwita Abul Hakam, huyu Abu Jahali. Hao wajinga wote huyu ndo baba yao. Ndo alipopata hilo jina. Sasa huyu bwana alipoingia pale akawakuta watu mle ukumbini hawako katika furaha, wana mchanganyiko wa mawazo. Akawauliza kuna nini? Wale watu waliomo mle wakaambia, iwe nini na jamaa yako kesha silimu. Unaona uchochezi huo? Alivyoondoka pale hajasema kasilimu, kasifia uzuri wa maneno aliyoyasikia kwa Muhammad. Hawa mabwana kuulizwa, mbona hivyo mna huzuni, kuna nini? Wakasema jamaa yako kesha silimu. Nani? Walidi kasilimu. Ndiyo kaja hapa kutwambia, kutusifia maneno ya Muhammad, atakaa juu hayakaliwi juu na kitu chochote, maana yake nini kama sikusilimu? Na mara nyingi tunaonywa na kuchukua ripoti za jadhba za watu. Kaja mtu kukupa shtaka, kakupa lalamiko, we ukamsikiliza yeye tu ukatoa maamuzi. Mtu huongeza na chumvi, ndo kama hawa walipia maneno kama alivyoyasikia wao, wakayatia chumvi kumpandisha ari. Wanajua huyu ndo atakayemuweza jamaa yake, huyu ndo wanaoweza wakaongea wakafahamiana. Lakini waliokuwemo ukumbini Walidi hawamuwezi bosi wao, na kwa hoja pia kwenye maongezi angewashinda. Kwa hiyo wakamchongea kwa Abu Jahal, anajua huyu ndo anayeweza kuongea naye. Kwani ilikuwaje? Wakampa ile picha ya tukio zima, akasema basi niachieni mie, mimi ninamuweza. Abu Jahali naye akatoka akaenda zake kwa Walidi nyumbani kwake, maana yule bwana alipotoka pale kaenda nyumbani kwake. Abu Jahali naye akaenda nyumbani kwa Walidi, lakini hakupiga hodi wala hakuingia ndani, kakaa nje barazani, naye kanuna, kavimba kama anataka kulia. Usanii tu maana naye anafanya. Kakaa pale nje katika hali hiyo mpaka Walidi katoka ndani. Kutoka ndani kumkuta huyu bwana nje, vipi, mbona hivyo, imekuwaje? Ambia imekuwaje vipi?
Hapa mbona una majonzi? Kilichonileta si wewe bwana. Nasikia njaa sasa imekuwa kubwa kwako, unakwenda kwa Muhammad kuomba kipande cha mkate. Sasa hapa mimi ninafikira mchanganyiko huu wa mawazo, nafikiria namna gani ni wakampeni matajiri wa Maka wakuchangie changie angalau upate mtaji kama wataka biashara. Huyu bwana anaambiwa hivi, tajiri Walidi sio mchezo. Walidi katika nchi ile ya Maka, yeye ni businessman. Kwanza karithi hii mali kwa baba yake wa kufikia. Huyo Mughira anaambiwa ndo baba yake, lakini sio baba yake halisi. Kama hii sura tunayosoma inamsifia huku mbele. Kama tutawahi labda, sidhani, lakini kama tutawahi tutazungumza hicho kisa chake. Lakini huyu bwana alikuwa tajiri, alikuwa na mali ya kurithi. Halafu mali ya kurithi hii kwa baba yake wa kufikia, mwenyewe akawa mwerevu wa kuiendeleza kibiashara. Kila patapokuwa na shamba kutoka hapo Maka mpaka huku Taif, maana maeneo ya Taif yalikuwa na ardhi nzuri za kilimo, wanalimalima zabibu, mitende na nini. Ukikuta shamba kubwa pahala lenye quality ya miti mizuri, basi kama halikuwa la Walid litakuwa ni la ubia Walidi na huyo mtu wa huko. Ukikuta pahala kuna kundi kubwa la mifugo, kama ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kama hawakuwa wa Walidi mwenyewe anafugisha, itakuwa waubia, yeye na jamaa wanashirikiana. Na biashara hizi za kuuza mizigo inayokwenda Sham, inayokuja Maka, inayokwenda Yemen kuja Maka, na yeye Walidi yumo. Alikuwa ni mtu mwenye uchumi mzuri, lakini hakutukanaye hakuchagulii tusi. Yeye aliona Abu Jahali lugha hii lazima itamuathiri Walidi, kumwambia nasikia siku hizi una njaa, sasa unaona wewe pa kwenda kukimbilia kuomba angalau mkate kwa Muhammad. Sasa Muhammad anajulikana lofa. Sasa tajiri kama Walidi kuambiwa analoea kwa Muhammad ni aibu au matusi, yatamuuma haya. Kwa hiyo Abu Jahali akatumia gia hiyo, akaambia ninafikiria hapa kuwa kampeni matajiri wa hapa Maka, tukuchangie changie kidogo, kama ndo una shida tukupe mtaji ujiendeleze kidogo kibiashara. Kwani yote haya yalikujaje? Ndiyo nimepita kule, naambiwa umekwenda kuambia watu sijui Muhammad ana nini na nini na nini, umemsifia sana na wewe umekubaliana na yeye. Nani kakwambia mimi nimekubaliana na Muhammad? Basi kama hujakubaliana naye, nenda ukayarudi maneno yako ulosema kule. Watu ushawaacha hoi, hawana raha, nenda karudi maneno yako upesi. Akatoka Walidi sasa akarudi Darun Nadwa, anafikiri sasa kwenda kuwasilisha mada nyingine ifute ile ya awali. Akenda mpaka kwenye Darun Nadwa, kawakuta wale washirika wapo, na huyu bwana alokuja kumsindikiza yupo nyuma, anaambia futa maneno yako vichwani mwa watu, watu umewaacha hoi kama hivyo, mie mwenyewe ndo ninojiweza, umekuta vile nje pale, je hawa wadogo wadogo? Kwa hiyo watakase hawa watu. Si unaona kama watu wachungaji wa kondoo wa Bwana, kutoka mtu kule akasilimu inakuwa deni kubwa. Mchungaji ana kesi kubwa ya kujibu, ilikuwaje katoka huyu mtu? Kwa hiyo na pale kutoka watu wakasilimu silimu tu ovyo ovyo ilikuwa si jambo linalokubalika. Rudi maneno yako. Kwa hiyo Walid akaanza kupiga mtihani mle kwenye ukumbi, ukazidi kuwachafua watu akili, lakini mwenyewe ndo alikuwa kwa sababu ya werevu wake anajitafutia njia ya kutengeneza. Akawauliza, jamani, hebu kwanza nyote mliomo humu nakuulizeni masuala na nataka munijibu. Sisi kwa muda mrefu tunamnadi Muhammad kuwa ni muongo. Naomba nani anaweza kati yenu kunithibitishia uongo wa Muhammad? Hawana rekodi yoyote ya uongo wa Muhammad. Waliokuwemo ukumbini wote wakashindwa kutoa hata jambo moja linaloashiria uongo wa Muhammad. Wameshindwa kupata point ya kumtia Muhammad katika sifa ya uongo. Lakini yeye Walid anajua anachokifanya. Wale wanaoulizwa suala wasema, je, si tulisema huyo anazidi kumfagilia? Si mnamuona huyo anavyotiririka? Msubirieni tu atakavyoishia. Anajua huyu mtu tunamsifia kwa ukweli. Nani atakayeprove uongo wa Muhammad hapa? Mnamsikia huyo? Sisi hatukubaliani naye tu, si kwa sababu ya ubaya wake, hatumtaki.
Kwa hiyo pahala kwenye nchi ya watu ukawa hutakiwi, balaa. Utakuwa una vigezo vyote vya kufaa, lakini watu wakishaambiwa hatumtaki ndo hutakiwi. Si kwa sababu wanaila muongo au mkorofi, la, hatumtaki basi, kwisha habari. Usitueletee tena hadithi mbili mbili tatu tatu tatu, la. Akauliza suala la pili, tunamsifia sisi Muhammad kwa sifa ya wenda wazimu. Nani anayeweza kuprove wazimu wa Muhammad? Nani? Nani atakayesema Muhammad ana wazimu? Na mtu na akili yake timamu na wote wanamjua. Kimya, pakakosekana uthibitisho wa kuwa Muhammad ni mwenda wazimu. Akasema pia tumempakazia Muhammad kwa sifa ya ukuhani. Kuhani, unajua yule mtu anayetumia majini, mganga ambaye anasema nimekuja mzee na shida yangu. Shida yako nini? Na hili na hili na hili. Basi ngoja tumwite bwana mkubwa tumuulize. Kwa hiyo anasinzia. Sasa bwana mkubwa ndo anayekuja kusema. Sasa yule ndo kuhani. Sasa hebu nipeni uthibitisho wa kwamba Muhammad kuhani anaongea kwa kupitia majini. Nani anaweza kuniambia? Na hilo pia likashindikana. Lakini watu wanazidi kutaabanika. Na la nne akawauliza pia, tunamsifia sana Muhammad mchawi. Je, kuna mtu yoyote kati yenu anaweza kunithibitishia uchawi wa Muhammad? Pia ukumbi mzima akakosekana mtu wa kuthibitisha kuwa Muhammad ni mchawi, sababu wachawi wanajulikana, mambo wanayoyafanya yanajulikana, na makuhani pia wanajulikana, na lugha za kikuhani zinajulikana. Lini mmemsikia Muhammad na tabia ya ukuhani? Hakuna. Sasa alivyokusha kuwavuruga wale watu, akawachukua nyoyo zao, masikio yao, akili zao, Walidi sasa hapo ndo akajijengea point. Akamwambia, basi mimi ninakuthibitishieni uchawi wa Muhammad. Mimi nasema Muhammad mchawi na ninakuthibitishieni uchawi wa Muhammad kama nyinyi mmeshindwa kuthibitisha uchawi wa Muhammad. Sema hapo ndo tunapopataka. Ukubwa una matatizo bwana. Maana watu wanasifiwa kwa vipaji vyao. Anaingia pahala watu hawamtaki, anaongea maneno watu wote wakaridhika naye, wakacheka, wakasema utapata kura zetu bwana mkubwa, kwa huu ulimi mtamu anavyojua kujieleza. Kwa hiyo yeye akaambia, mimi nasema Muhammad mchawi na ninaweza kukuthibitishieni uchawi wa Muhammad. Haya, tupe mzee. Akaambia Muhammad ni mchawi. Ada ya wachawi hufarikisha watu wanaoelewana, wanaopendana. Muhammad kalifanya hilo hapa kwetu, sasa hivi hatutambuani. Tulikuwa juzi juzi wamoja hapa, raha mustarehe. Leo kila familia baba yuko huku, mtoto yuko huku, hawafahamiani. Haya ndo mambo ya wachawi. Hili amlioni kwa Muhammad, ndiyo mzee, ndiyo mzee, wakashangilia. Basi hapo akawa kawin pointi zote 100 akapata yeye. Anasema na kuanzia leo sitaki kusikia kwamba nyinyi msema mimi namfuata Muhammad, namshabikia Muhammad, nampenda Muhammad. Mimi nimesema vingine, lakini najua Muhammad si mtu mzuri kwetu kwa maslahi ya jamii yetu, na wengine husema kwa maendeleo yetu wananchi. Basi hivyo watu mambo yakaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekewa habari hizi kwa wahai na Mola wake katika Suratul Mudathir. Mwenyezi Mungu akamshushia aya mtume wake kwa kumwambia, dharni wa man khalaqtu wahida, Muhammad, niache mimi, haya mambo kwako wewe makubwa, si saizi yako, lakini dharni, niwache mimi, wa man khalaqtu wahidan, mimi na huyu niliyemuumba peke yake. Mimi niko peke yangu kama muumbaji, na huyu nimemuumba peke yake tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo mimi peke yangu na yeye peke yake hawezi kunishinda. Kama yeye ana wengi wa kusema nao wakamsikia, kuwaamrisha wakatekeleza amri yake, kuwa kampeni wakamkubali, huyu kazi yake niachie mimi. We tumika hayo niliyokuagiza, haya masala mengine niachie mwenyewe. Nani asema hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dharni wa man khalaqtu wahida, niwache mimi na huyu niliyemuumba peke yake. Waja'altu lahu malan mamduda, halafu nikamjalia ana mali nyingi.
Anajiona sasa tajiri, ana uchumi mkubwa. Wamahadtu lahu tamhida, halafu nikamwandaa kwa kumpa hadhi, ni mtu mwenye cheo kikubwa, kauli yake inaheshimiwa na kusikilizwa na watu wote. Nimemwandaa nikamweka pahala, yeye ni mheshimiwa, yote ni neema zangu, humpa nimtakaye. Thumma yatmau an azida, halafu baada ya yote hayo anatamaa kwamba nimzidishie. Nyinyi mnaona tamaa yake ya kutaka azidishiwe iko wapi hapo? Hamuoni? Yeye ni mtu tajiri, uchumi anao, mali zake mwenyewe, atapokonywa na nani? Kama ni umaarufu, cheo ndo anacho sasa. Nani atakayemuondosha kwenye hadhi yake aliyonayo? Allah kamwandaa akamkita pale, akisema kauli yake inaheshimiwa na watu, lakini kimemponza kitu kidogo kuliko kuambiwa tutakuchangia mali, maana unakuwa ni una uelekeo wa kufilisika. Tutakuchangia matajiri wa hapa Maka wote mpaka wewe uwe na capital kubwa, uwe kidogo umetuzidi, uimudu njaa yako. Nini unakifuata kwa Muhammad wewe? Sasa hapa yeye alikuwa anategemea azidishiwe nini? Vyote hivi anavyo. Kilichompelekea au katae ukweli baada ya kuuelewa kitu gani? Alikuwa anatamaa azidishiwe hadhi yake kwa wale watu ibaki, na alafu aendelee kuwa yeye ni mwenye heshima, mwenye mali, mwenye kila kitu. Alikuwa anajilinda, anajihami. Wewe ukajihami kwa kuwaogopa watu, umuudhi Mwenyezi Mungu aliyewamiliki watu. Nini unachotarajia hapa? Anatarajia azidishiwe. Sasa kama anatarajia baada ya alivyokuwa navyo azidishiwe, wewe Muhammad, haya mambo huyawezi, niachie mwenyewe. Dharni wa man khalaqtu wahida, niwache mimi na huyu niliyemuumba peke yake. Waja'altu lahu mamduda, waja'altu lahu malan mamduda, nikamjalia ana na mali nyingi, ana mali sana, sio mchezo. Wamahadtu lahu tamhida, na nikamweka makazi mazuri, ana hadhi na heshima yenye kutajika. Thumma yatmau an azid, halafu baada ya yote hayo bado anatamaa kwamba nitamzidishia vingine tu, anataka azidishiwe. Kalla, hapana tena, hazidishiwi. Hakuna zaidi ya hapo atakachokipata, ila sasa ni kurudi nyuma. Innahu kana liayatina anida, kwa hakika mtu huyu anahukumiwa, shitaka lake, kosa lake ni kuzifanyia inda aya zetu. Innahu, hakika yake huyu Walidi, kana liayatina anida, alikuwa ni mtu kwa makusudi aliyekusudia kuzifanyia inda aya zetu. Ile jeuri ya wazi ya kufanya huku unajua, maana unajua maneno uliyosikia ni ya kweli, si ya jini, si ya mwanadamu. Ya nani sasa? Kama ya mwanadamu, Muhammad ni mwanadamu, ushasema si ya mwanadamu, ni maneno ya haki basi ya kweli ya Mungu. Baada ya kujua ukweli tena unarudi nyuma kwa sababu za kipuuzi. Basi saurhiquhu sauda, nitampandisha kwenye mlima wa Sauda. Kwa nini apate adhabu hiyo? Innahu fakkara wa qaddara, alishatumia vizuri fikra zake baada ya kusikia maneno yalikuwa yashamweka mahala pazuri kwa utu wake, lakini fakara, alitumia fikira zake za kibinadamu, wa qadara, halafu akatoa maamuzi ya kijinga, akaona bora awaridhishe watu, afute lawama kwa watu, ajitafutie lawama kwa muumbaji aliyewaumba watu. Kwa hiyo kosa lake Walidi, fakara, alifikiri kwa akili yake ya kibinadamu, wa qadara, halafu akatoa maamuzi. Fakutila kaifa qadara, kapata laana, kakasirikiwa kwa namna ya maamuzi aliyoyatoa. Ndo maamuzi gani haya yakatoa? Kaifa qadara, kaamua vipi hivi? Thumma kutila, kesha kalaaniwa mara nyingi. Kaifa qadara, ndo maamuzi gani haya yakatoa? Kwa hiyo tunachokichukua hapa ni kwamba watu walikuwa wakauelewa ukweli wa maneno anayoyasema Muhammad, na walijua faida yake, usahihi wake. Muhammad anaongea kwa hoja na anatoa dalili, lakini walikuwa kiushabiki wao, waliamua wampinge tu na wakakataa. Ndo majina haya yote wakawa wanampachika nayo: mwenda wazimu, mchawi, kuhani, muongo, Mzushi, mgombanishi na kila baya akapewa, ili haya yakitangazwa watu wa nje watakapoipata hii picha kwamba kaja mtu mmoja mzushi Maka hapo anawatesa watu wake, ana habari za uongo, kesha gombanisha jamaa zake. Maka ile ya zamani ilokuwa na amani haina amani sasa kwa sababu yake huyo. Uvumi huu mbaya ukitangaa nje, watu hawatomsikiliza. Kama hapa leo Tanzania tuambiwe kaja mtu katika Uislamu anajiita mtume wa Mungu, tutamkubali? Itakuwa shughuli sio ndogo. Kwa hiyo na wao walijaribu kutumia njia hiyo wafute ukweli wa Muhammad kwa kumtangazia majina mabaya yatakapopokelewa kwa watu wasimkubali hata siku moja watakapomsikia anasema. Hizo ni method za kisiasa kwa kutumia political propaganda, propaganda za kisiasa walifanya watu wa Maka. Kwa hiyo Allah akaleta hizi aya kufuta moyoni kwa mtume wake au nyoyoni kwa watu waliomwamini huyu mtume kwamba pamoja na wingi wa maneno walioyaandika wakayasambaza huku na kule katika dunia ili kuufuta au kuupinga ukweli, bado wewe utabaki mtukufu hivyo hivyo. Ma anta binicmati rabbika bimajnun, wewe si mwenda wazimu kwa sababu ya hii neema ya Mola wako. Mola wako ndo aliyekuteua kakuchagua. Kwa hiyo kwa sababu ya wao kuichukia hii neema, kwa nini imekaa hapa, wakakutupia majina ya wazimu na mengineyo, haya hayawezi kufuta ukweli wa kuwa wewe ni mtukufu. Natumai tuko pamoja. Nuni walqalami wama yasturun, ninaapa na harufu ya nuni na ninaiapia kalamu jinsi inavyotumiwa, na ninayaapa wanayoyaandika wenye kalamu na jinsi yanavyotumiwa. Tunasoma mengi katika majarida, magazeti, vitabu na kila kitu, watu wanaandika, lakini Allah anajua nini kimeandikwa na athari ya hayo maandishi nyoyoni mwa watu watakaosoma maandishi hayo. Ma anta binicmati rabbika bimajnuni, wewe Muhammad, kwa hii neema ya Mola wako ya kukupa kazi hii hujawa mwenda wazimu. Hata wao wakakuvumishia jina hilo la wazimu. Ma anta bimajnuni, hujawa mwenda wazimu. Endelea na kazi yako kama kawaida, usishughulike na hizo propaganda, niachie mimi. Wa inna laka la ajran, na kwa hakika wewe unayo malipo. Mimi ndo nimekuajiri kazi, mie ndo tajiri wa ulimwengu huu, fanya kazi yangu, ujira wako uko kwangu. Nafahamia napo eh? Wa inna laka la ajran, wewe unayo malipo ghaira mamnun, hayakatishwi njiani. Kwa hiyo endelea kufanya kazi yangu, mimi ndo ninayetathmini kazi yako, uzuri gani wa kazi yako unanifanyia, na ninajua kiasi gani cha malipo nikulipe. Nitakulipa malipo ambayo hayakatiki. Watakapokuajiri watu wenye serikali yao kwenye mambo yao, mnakubaliana kima cha mshahara na pengine huridhiki nacho, lakini ndo huna nyingine kazi, utafanyaje? Haya, hiyo hiyo nipe. Atakulipa huo mshahara mlokubaliana. Labda na siku ya kufa atakuja kukupa heshima yako ya mwisho kwenye jeneza lako, wenyewe ndo wanavyosema, na risala nzuri atakuandikia. Alikuwa ni mtumishi bora mwenye ushirikiano na wenzake, kwa kweli tumepata pengo lisilozibika na hivi na hivi. Ndo kuisha habari yako unakokwenda sasa. Huyu bosi wako hapa akishamaliza mwenyewe anasema anapewa marehemu leo heshima zake za mwisho, na wallahi ndo za mwisho kweli. Lakini yeye Muhammad anaambiwa aliyekuajiri kazi ni mimi, malipo yako yako kwangu mie. Kwa hiyo anayefanya kazi kwa ajili ya kutaka malipo ya Mola wake hajuti wala haisi kuwa akapoteza. Lakini anayefanya kazi kwa kutaka ujira wa bosi wake lazima apembejee, asije akakatwa mshahara au akabadilishwa kazi au akapewa transfer akaambiwa hapa ondoka, nenda Pemba ukafanye kazi, naye hakutaki. La, inabidi sasa amuheshimu bosi. Kwa hiyo na yeye Muhammad bosi wake alomwajiri kazi sio katika hawa, kwa hiyo anaambiwa asiwajali hawa. Ujira wako upo, haukatiki. Ujira wa akhira hauna validation, kwamba kwa mujibu wa kazi yako na thamani ya ulichofanya malipo yako unastahiki ni haya, na tutakupa hii nyumba hapa peponi ukae kwa muda wa miaka 150. Kwa Mujibu wa kazi yako. Ikimalizika kipindi hicho cha miaka 150, itabidi tena utafute mahala pengine ukakae. Umesikia? Akhera hakuna kitu kama hicho. Kazi yako uliyofanya, kama umemfanyia mwenye kulipa siku ya malipo, yeye anajua kiasi gani ya kulipe, lakini hicho kiasi atakachokulipa, maana yake hicho ni haki yako maisha yote yaliyobakia. Kama umekifanya vizuri kwa kuzingatia efficiency, good performance, quality na profession, basi Allah subhanahu wa ta'ala, kadiri ya uzuri wa kazi yako ndiyo ukubwa wa malipo yako atakapokupa. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna a'zama aljazai min azmi albalai, hakika siku ya kulipwa ukubwa wa malipo atakayolipwa mtu unategemeana na ukubwa wa mtihani aliyoupata kwenye kazi yake. Wa inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba qauman ibtalahum, na ni desturi ya Allah subhanahu wa taala, watu anaowapenda huwa haachi kuwafanyia mitihani. Kupendwa kwako zaidi na Allah ni kukupa mitihani zaidi duniani. Anapenda kila mtihani upate good performance, uperform vizuri.
Akamteua akaambia na
Kuteua wewe uwe ni kiongozi, uwe mfano, uigwe na watu wengine walobaki. Watu wote watakaotaka kufanya vizuri kazi zangu nitawaelekeza wakufuate wewe. Wewe nimekufanya uwe imamu kwa watu duniani. Qala wa min dhurriyati, Ibrahimu akaomba nafasi hii basi iwe na kwa kizazi changu pia, kama mimi ulivyonipa hii favor, basi na kizazi changu, watu watakaozalikana na mimi uwape heshima hii. Allah akaambia la, hiyo haiwezi kuwa kanuni. Kuzaa ndo kuzaa, mzuri huzaa mbaya na mbaya huzaa mzuri. Kwa hiyo sio kwamba kila aliyezaliwa na wewe hata mbaya nimpe heshima hiyo, la. La yanalu ahdi dhalimin, ahadi yangu hii hawawezi kuipata watakaokuwa madhalimu, hata kama umezaa wewe. Kwa hiyo Allah anapopenda watu huwapa mitihani, maana kupendwa, kuchunukwa, utatakiwa upande daraja yako, ukae mahala bora. Na kanuni ilivyo ni kwamba hukai mahala bora kama hujafanyiwa mtihani ukafaulu mtihani. Unaanza kazi yako kama jeshini, uko hivi hivi private, huna kitu. Sasa ili angalau upate ulenzi koplo, kuna kozi lazima uende ufanye mtihani theory na practical, kwamba hicho cheo unachostahiki kupata kina majukumu yake, unaweza kuyatumikia. Kwa hiyo kwanza uende kozi ufundishwe, halafu upewe mtihani ufaulu, ndo upasishwe anastahiki kupanda cheo. Kwa hiyo utaenda hivyo hivyo mpaka ufikie jenerali, lakini kila cheo lazima kwanza ukiendee kozi ufanye mtihani, ndiyo eh? Kwa hiyo na kwa Allah nako vile vile, inna Allaha tabaraka wa taala, Allah mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, ibtalahum, haachi kuwapa mitihani. Kama anapenda akunyanyue daraja yako, atakupa mtihani kwamba hiyo daraja inakufaa. Ukifaulu utapanda daraja, ukifeli unabaki hapo, au inategemea kufeli kwenyewe. Kufeli kwengine kubaya, unashuka kutoka hapo ulipo ukaja chini. Faman radhiya, anayeridhia kwenye mitihani, falahu ridha, na yeye huwiwa radhi. Waman sakhita, anayeharibu mtihani akachukia akafanya vibaya, fa alaihi sakhtu, na yeye hukasirikiwa na Allah vile vile. Anakupa mtihani ufaulu, ndo anachotaka. Ole wako ufeli au ufanye vibaya, na yeye hukasirika akakudimote badala ya kukupromote. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyoambiwa Mtume, ma anta binicmati rabbika bimajnun, wewe si mwenda wazimu kwa sababu ya hii neema alokupa Mola wako ya kukupa utumwa uufikishe kwa watu, ndo wakupakazie wazimu. Kwa hakika wewe hukuwa mwenda wazimu kwa sababu ya kazi hii. Fanya kazi hii kama nilivyokuagiza. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika kwa ajili yako upo ujira usiokatika, ujira wako utakuwa ni wa kuendelea. Wa innaka la ala khuluqin azim, na wewe uko katika tabia nzuri sana. Tabia nzuri, khuluq ni tabia, khuluqa. Wa innaka la ala khuluqin azimun, khuluquhu azimun, tabia yake ni tukufu sana. Walikwenda watu kwa Mama Aisha radhiallahu anha kuuliza tabia ya Mtume ilikuwaje kwenye kila siku yake moja.
yenye masaa 24 usiku na mchana. Watu waliokuwa wameupenda Uislamu, wanataka waishi Kiislamu, wanataka wasibu sunna ya Mtume, wakenda kwa Mama Aisha, mmoja katika wake wa Mtume, kuuliza tabia yake ilikuwaje ya kimaisha kwa ujumla, kwenye usiku wake na mchana wake, vipi alikuwa Mtume anaishi? Simply Mama Aisha akawajibu, kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni kama Qur'ani ilivyo. Nendeni kasomeni Qur'ani, mtakalolikuta humo, agizo lilomo yeye kaagizwa akatekeleza, katazo yeye kachukua kaacha, hamasisho yeye kahamasika katekeleza. Hiyo tabia kama Qur'ani inavyoelezea ndo tabia yake in general, alikuwa hivyo. Kwa hiyo tabia yake ilikuwa ni vile ambavyo alikuwa akaelekezwa, akaongozwa, kakaa katika fomu, hakukengeuka, hakuna ambalo hakuridhika nalo, alilichukia, lilimshinda, kama alivyoelekezwa aliishi hivyo hivyo. Na mwenyewe Mtume alikuwa anasema, adabani rabbi fa ahsana taadibi, mimi ni mtu nilielelewa, nimefundishwa adabu, Bwana wangu kanilea kanifundisha adabu, adabu yangu akaifanya nzuri sana. Kwa hiyo huluka yake, tabia yake kwa ujumla ilikuwa ni kama alivyoadabishwa, alivyoelekezwa, alivyolelewa na Mola wake aliyemuumba. Anayetaka kufanikiwa anatakiwa amfuate Mtume, sio amsifu. Sie tumeishia kumsifia tu sana, alikuwa na macho ya gololi, shingo ya muanzi, sijui na ana hichi, basi ndo tulipoishia. Tena hapo tunagombana, wale watu gani hawamtaki Mtume, hawampendi Mtume. We ndo unampenda? Hiyo kumsifu alikuwa na macho mazuri ndo unampenda, wakati unakwenda kinyume na anavyotaka yeye mwenyewe kwa mujibu wa maagizo aliyopewa na Mola wake aliyemtuma. Kaambiwa Mtume atuambie hivi, qul, Muhammad sema mapema, waambie watu kabla hawajaja kwangu kuonana na mimi, waambie in kuntum tuhibuna Allah, kama ni kweli nyinyi mnampenda Allah, mushamfahamu, munamjua na munampenda, fatabiuni, nifuateni mimi. Kufuata na kusifu kunafanana? Ni sawa sawa. Nifuate, wewe sema sikufuate, lakini nitakusifu sana. Sasa kunisifu kutasaidia nini? Fuata. In kuntum tuhibuna Allah, kama ni kweli mnampenda Mola wenu baada ya kumfahamu, fatabiuni, nifuateni mimi kama ndiye kigezo chenu. Mimi ndo kiongozi wenu, ninakuelekezeni kwenye lile ambalo huyo mnayempenda anataka na atakukubalieni. Yuhibbukumullah, mkinifuata mimi basi Allah atakupendeni. Munampenda yeye, nifuateni mimi basi na yeye atakupendeni. Yeye Mtume kajipendekeza ndo akapendwa. Sasa na nyinyi mumuige yeye jinsi alivyojipendekeza, ili na nyinyi mpendwe pamoja na yeye. Mmeishia kumsifu tu maskini, alafu mnakwanga, mnadhulumu, mnauza mpaka viwanja vya wakfu, mali za umma mnabinafsisha nyinyi, bado mnamsifu Mtume tu, mnaishia kumsifu tu, labda kwa kumsifu sana atatuombea siku ya malipo. Wapi Sheikh? Kasema fattabiuni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakupendeni na atakusameheni pale mtakapokosea. Atasamehe ikiwa mtajitahidi kumfuata mtume wake, sio atasamehe kwa kumsifia sana mtume wake, la, ni kumfuata. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi waumini kwa huyu mtume wa Mungu muna kiigizo kizuri sana. Uswa ni kiigizo, demonstration, yani yeye alivyofanya mnamuangalia na yeye, halafu nyinyi mfanye kama alivyofanya. Alipopita mnapita, alilolipenda na nyinyi mnalipenda, alilolichukia na nyinyi mnalichukia. Yeye ni kiigizo chenu, mumuige, sio mumsifu halafu biashara imekwisha. Laqad kana lakum fi rasulillahi, kwa hakika munacho nyinyi waumini kwa huyu mtume wa Mungu, uswatun hasanatun, kiigizo kizuri sana. Yeye kafanya hii kazi ya dawa kwenye mazingira magumu, na nyinyi fanyeni kwenye ugumu wowote wa mazingira ili mfanane na yeye. Kaja hakuna dini katika dunia, akawaelewesha watu, waliotaka wametaka, waliokataa wamekataa. Na nyinyi mnaishi kwenye mazingira dini haieleweki, imepotea thamani yake.
Jitahidini kila mmoja kwa uwezo wake kuinyanyua dini, kuileta kwenye heshima yake kamili. Hiyo ndo ajira yenyewe ambayo nyinyi mnalipwa. Muige Mtume pia suala hilo. Kaja kukuta watu wamesambaratika, hawaelewani, wanajivunia ukabila, nasabu, uchumi, madaraka, kwamba sisi ndo tuna uwezo wa kukaa madarakani. Wengine wasema sisi kwenye familia yetu ndo wasomi, hii taaluma hasa imehamia kwetu. Wengine wajisifia hili, wengine hili. Mtume kaja kuwafanya wote wajisikie kuwa ndugu, akawaelekeza kwenye njia moja, na wote wenye vipaji wafanye kazi hiyo, wawakusanye watu wa Mwenyezi Mungu, waweke kwenye njia iliyonyooka, wawaongoze kuliko kuwa sawasawa. Wanaofanya hivi ndo wanalipwa, na hivi wafanye kwa kumuiga huyo mtume wao kama alivyofanya. Kwa hiyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mnacho kiigizo kizuri kwa kumwangalia huyu mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini mtume huyu anakuwa ni kiigizo si kwa kila mtu. Liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa dhakara llaha kathira. Mtume huyu atakuwa ni kiigizo kwa mtu ambaye leo yupo duniani lakini ana tamaa ya kufanikiwa kwa Mwenyezi Mungu. Yarju llaha, anayatarajia matokeo mazuri siku ya kukutana na Mola wake. Anayetaka hilo amuige mtume. Wal yawmal akhira, na anayetaka hiyo siku ya kiyama afike salama, awe halaumiwi, amuige huyu mtume. Wa dhakara llaha kathira, na anakuwa mwenye tabia ya kumkumbuka Mungu sana katika nadhari yake kila wakati, amuige mtume. Maana hiyo ndio ilikuwa tabia ya mtume. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru llaha fi kulli ahyani. Mtume mwenyewe tabia yake sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote, kila pahala, kila jambo, kila tukio analihusisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili liwe ibada, lisajiliwe katika orodha ya matendo yake na lidhaminiwe malipo. Kwa hiyo na nyinyi mnapotaka matokeo mazuri, muigeni huyu mtume basi mufanikiwe. Watu hawamuigi aliyoyafanya mtume, aliyoyapenda mtume, aliyoyachukia mtume, watu yote wameyatupilia mbali. Alilolipenda mtume watu wanalichukia, wanasema sio dili, na alilolikataa wanalikumbatia, wanasema hili ndo la mjini sasa hivi. Kwa hiyo mambo yakiwa hivyo, tusinasibie Uislamu. Mtume wetu amesifiwa kwa jinsi alivyokuwa na msimamo na moyo wa kuchapa kazi, kama hivi aya zinavyoelezea. Ushindani na upinzani ulikuwa mkubwa kiasi kwa binadamu ilikuwa avunjike moyo, lakini anaambiwa usivunjike moyo, endelea na kazi yako, mimi ndo niliyokuajiri na malipo yako yako kwangu. Nuni walqalami wama yasturun, na apa na harufi ya nuni, na ninaiapia kalamu wanayoitumia watu na hayo wanayoyaandika kwa kutumia kalamu, yote ninayaapia, ninayo, hayatapotea bure, ninayatunza, yatakuja kutolewa matokeo yake baadaye. Watu wanasoma theory za Karl Marx, falsafa za Lenin, falsafa sijui za nani, maazimio ya vikao vya kimataifa. Hayo ndo wanaoyajali wakayafanyia kazi. Ya Mola wao yapo, ya mtume wao yapo, hawayaelewi. Kwa hiyo wanafuata maandishi, lakini maandishi ya nani? Yana faida gani? Wapo tu. Allah anakiapia kila kitu kwamba kiko katika elimu yake na lazima ataonyesha reaction siku ikifika, siku husika. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe Muhammad, kwa hii neema ya Mola wako aliyokupa hukuwa mwenda wazimu. Achana nayo wanayoyasema, kukutupia wewe wazimu hakukupi uchizi. Endelea kufanya kazi yako kama nilivyokuagiza. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na wewe ujira wako upo tu, haukatiki. Una ujira mkubwa mzuri, mimi ndo niliyekutuma kazi, nitakulipa mwenyewe. Wa innaka la ala khuluqin azim, na hakika wewe uko katika tabia tukufu sana. Haya mambo tuliyokupangia yawe ni mwenendo wa maisha yako, yatakufanya wewe uwe na tabia nzuri. Kwa hiyo wewe binadamu wa sasa ukitaka kuwa na tabia nzuri, fuata maagizo ya Qur'ani, uyatekeleze maagizo yake, yatakubadilisha tabia. Utakuwa na tabia ya kusifika, hata watu wengine wakachukia, potelea mbali. Fasatubsiru wa yubsirun biayikumul maftun. Wewe binafsi Muhammad na watakao kufuata utakuja kuona matokeo yake muda sio mrefu. Imetumika ile sini ya muda ya kuashiria muda mfupi ujao.
Fasaufa taalamuna, karibuni mtajua. Fasatubsiruna, karibuni mtaona, kama hivyo. Fasatubsiru wa yubsirun, karibuni wewe utaona result ya hichi nilichokupa, na wao pia karibuni wataona. Yani karibuni sio muda wa mbali, ni siku ya kufa tu. Mtu pale akifa anajijua kama kafiri, anajijua kama kafanya vyema, pale anakata roho, kila mtu anajua pale. Kwa hiyo si muda mrefu sana. We tesa leo, ona dunia inang'ara tamu, imekukubali sawa, lakini siku unakufa utapata result pale. Kama wewe ni mtu wa peponi au mtu wa motoni, pale utajua. Lakini ukijua pale haisaidii chochote. Kama umeharibu, hupewi tena muda wa ziada wala nafasi ya kujirekebisha au kuomba radhi, hamna. Muda ndo huu huu, uko hai duniani, unaambiwa, unasikia, ndo muda huu. Ukikosa kuutumia huu tena, utakapokuja kujua ukweli, itakuwa hayo utakayoyaona hapo ndiyo yatakayokustahikia. Fasatubsiru wa yubsirun, karibuni utaona matokeo yake, na wao karibuni wataona matokeo yake. Biayikumul maftun, yupi kati yenu, ni weye au wao, aliyojiingiza katika fitna, aliyeharibikiwa. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin, Mola wako ndiye anayejua nani aliyepotea kutokana na njia yake na ni nani aliyeongoka. Kwa hiyo wao watakutukana, watakukumbizia upotofu, uharibifu, umefitinisha watu, umeulisha watu, wameua wao, lakini wasema haya yote yasingefika ila Muhammad. Mnayafahamu haya mambo, sio mageni. Zanzibar watu hupigwa risasi, raia wa kule hawana risasi, halafu wale wale waliopigwa risasi wakapoteza watu wao ndo wanaolaumiwa wakati wa makosani. Ndo mwenye nguvu wanavyofanya, utafanyaje? Wao ndo wenye majeshi, wanawapa na silaha, wakawavunjia watu nyumba usiku, wakaua watu, wakafanya mambo ya idhilali, wakanajisi watu, na wenyewe wenye mali zao wanaangalia, wanalazimishwa kwa lazima, alafu wale wale ndo wanaoshitakiwa mahakamani. Kavunjiwa nyumba, kaingiliwa usiku, kaibiwa mali, kadhalilishiwa watu wake, na yeye anaona, alafu anana kesi mahakamani. Dunia ndo ilivyo. Hasa karibuni, si muda mrefu tutajua nani aliyekuwa yuko sawa na nani aliyekosea. Nachukua huo kama mfano maana haya mambo kama haya ndo huko Maka yalitokea. Muhammad kaja yeye kuhubiri tu dini, anawaambia watu jambo lenye maslahi yao wao wenyewe, kwamba kwa njia hii ndo tutakomboka sisi, tutapata kheri ya hapa na tunakokwenda. Lakini kuna wakubwa wamekataa, wanawapiganisha wale wale raia wao, wengine wawachukie wengine. Sasa hapo ndo ikafanyika mambo ya hujuma, mambo ya udhalilishaji. Halafu wanaodhalilishwa ndo wakawa wanabebeshwa na lawama pia. Haya yasingetokea ila ni hawa hawa ndo waliosababisha haya. Lakini mambo makubwa wameyafanya wenye nguvu, ila kesi inakwenda kwa watu wanyonge. Kwa hiyo Allah anasema haya yatakuwa yana mwisho. Fasatubsiru wa yubsirun, karibuni wewe utaona matokeo yake na wao wataona matokeo yake. Biayikumul maftun, mutajua siku hiyo nani aliyejifitini mwenyewe, aliyejiingiza katika fitna, akakosea utaratibu na akapata matokeo mabaya. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, huwa a'lamu biman dhalla an sabili, yeye ndo anayemjua aliyekosea kwenye njia yake ni nani. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na ni yeye Mola wako ndiye anayejua walioongoka ni akina nani, waliofuata yale anayoyataka yeye. Kwa hiyo kwa nchi hizi zisizo na dini, wewe ukalifuata analolitaka Mungu, wewe ndo unakuwa mkorofi. Lakini Mungu anajua kwamba unalolitaka wewe ni kupata radhi yake yeye. Watu watakuhesabu mkorofi na mahakamani utakwenda. Kuna wengine wameshtakiwa kwa kusema Yesu si Mungu. Mahabusu wamekaa, shida ikawapata. Yesu si Mungu, kosa, mahakamani, jela. Ndo mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo na wewe ukitaka cha mvunguni uiname, ukilitaka la Mungu ukubali masharti yake yeye, tena usimuogope mtu mwingine. Mtu mwingine hatukubali wala hatokaa bure, madamu uwezo wanao atareact, lakini na wewe uwe na msimamo kwenye kile unachokiamini, lazima ukitetee mpaka dakika ya mwisho. Kutokana na muda, inshallah tuishie hapo.
Takuja kuendelea na aya zifuatazo katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu.